Kichwa cha somo nimesema imani inayoleta majibu. Kumbuka, imani yako ndiyo mtaji wako wa kupokea mahitaji yako kutoka kwa Mungu. Hakuna mtaji mwingine. Na nukuu kauli ya baba aliyowahi kusema kuwa mtaji wa mtumishi ni upako alionao, lakini mtaji wa muumini ni imani alionayo. Mtumishi hata awe na upako kiasi gani wa kuweza kuhamisha mlima Kilimanjaro akaupeleka sijui nchi gani, kama wewe hauna imani ya kupokea kutoka kwa huyo mtumishi wa Mungu, maana yake imani haitafanya kazi. Nafikiri naeleweka hapo. Yaani upako wa mtumishi na imani yako ni sawa na chuma na magnet, ile sumaku ile. Yaani ukiikaribishia tu hivi tayari imeshadaka tayari. Kwa hiyo maana yake imani inayoleta majibu kwako wewe ni imani ya namna gani, ili uweze kupokea kutoka kwa Mungu. Haleluya. Sasa unahitaji kuwa very sensitive na imani, kwa sababu ukiikosa imani umekosa mambo mengi sana. Ngoja nikwambie, binadamu ana milango mitano ya fahamu. Nafikiri hilo tunalijua, si ndio? Lakini imani ni mlango wa sita wa kuchukulia mahitaji kwenye ulimwengu wa roho, ambako hii milango mingine mitano ya ufahamu haiwezi kufika kule. Ndio maana Biblia inasema nitatenda neno na akili za wenye akili zitapotea. Kwa sababu ya nini? Ya imani. Wanaopotea ndivyo hivyo. Lakini nataka kwanza tujue imani ni nini hasa, ili uweze kuelewa wakati naendelea hapa. Kwanza uweze kuelewa kuwa imani sio tumaini. Hapana. Unaweza kutumaini kuwa milionea na ukafa mlala hoi, kwa sababu ulitumainia kuwa milionea. Lakini hauwezi ukawa na imani kuwa milionea ukafa mlala hoi. Haiwezekani.
Amen.
Kwa sababu mtu mwenye tumaini siku zote huwa yeye amekaa anaota moto akisema ninaamini tu Mungu atafanya, ninatumaini Mungu atafanya. Umri unazidi kwenda, kwa sababu tumaini ukunja mikono na kuota moto, lakini imani huwa inaingia kwenye matendo. Ndio maana Biblia inasema pasipo imani bila matendo imefanyaje? Imekufa hiyo. Haleluya.
Amen.
Naomba nisome kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi 10:17, nitaruka nitaenda wa 20 na wa 21. Inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na Isaya anao ujasiri mwingi, anasema nalipatikana nao wasionitafuta, nalidhihirika kwao wasioniulizia. Lakini kwa Israeli alisema mchana kutwa naliwanyoshea mikono watu wasiotii na wakaidi. It means watu hawa walikuwa hawataki kumwamini Mungu. Kwa sababu ya mapito mengi, kuna wakati imani inayumba. Kwa sababu ya vitu vingi, mambo mengi ambayo umekuwa ukiyapitia, changamoto nyingi, imani inayumba. Unasema hivi Mungu kweli yupo? Lakini nataka nikuambie kuwa Mungu yupo. Kila mwanadamu ana uwezo wa kubadili maisha yake kupitia imani alionayo kwa Mungu wake. Manake unaweza ukaibadilisha dunia yako wewe. Mtu asiyekuwa na imani ndio amejaa lawama. Oh, serikali mbaya, kiongozi huyu mbaya, huyu amepita. Lakini mtu mwenye imani, manake unaweza ukaibadili dunia yako kupitia imani ulionayo. Haleluya. Ikiwa hauwezi kupokea kile Mungu anachokisema, kama kweli hauwezi kuingia katika ulimwengu wa imani, manake we mwenyewe unajiondoa kwenye huo ulimwengu wa kile ambacho macho yanachoona, masikio yanachosikia, vidole vinachogusa, na kujiweka mwenyewe katika ulimwengu mwingine wa imani. Kwa sababu kwa ulimwengu huu ambao unaonekana kwa macho, changamoto ni nyingi za kukatisha tamaa. Haleluya. Kuna mtu leo hii yuko tayari kupokea kweli? Je, naweza kupata mtu ambaye yuko tayari kupokea kutoka kwa Mungu kupitia imani yake kweli? Yes. Haleluya. Yes. Sasa katika ulimwengu wa imani lazima ukubali neno la Mungu, au vinginevyo hautaweza kufanikiwa. Lazima ujue kuwa Mungu yeye sio muongo katika ahadi zake. Haijalishi hiyo ahadi itakaa kiasi gani.
Lakini maadamu amenena, maadamu amesema mimi Mungu nitatenda, ujue lazima atatenda. Haleluya. Ujue, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ujue baraka za Mungu haziji maishani mwako kwa sababu umekuwa mhudhuriaji sana wa kanisa. Baraka za Mungu haziji maishani mwako kwa sababu umekuwa ukifunga sana mlimani. Baraka za Mungu zinakuja kwake, inategemea na kiwango cha imani unachoamini neno lake. Hicho tu. Ndio maana unakuta kanisani kuna mtu ana miaka, nakwambia hapa kanisa hili tangu limeanza nina miaka 25 ndani ya kanisa, lakini yuko vile vile. Huyu mtu manake tatizo liko kwenye nini? Moyo wake, imani hana. Huyu ni sawa na jiwe la mtoni. Jiwe la mtoni limekaa miaka yote, ukilipasua linatoa vumbi kwa sababu maji hayalihusu. Kuna watu wengine wamekuja, ndio maana Biblia inasema naomba ndani yangu uondoe moyo wa jiwe, unipe moyo wa nyama. Maana moyo wa nyama uko tayari kupokea, lakini moyo wa jiwe wenyewe upo kupinga tu kila kitu. Sasa ngoja nikupe kanuni ya imani unielewe. Kanuni ya imani iko hivi: Mungu anaongea, imani inajengeka, au ulimwengu au shetani anaongea, hofu inajengeka. Hiyo ndio kanuni ya imani. Mungu anaongea, imani inajengeka, au dunia na mazingira yanaongea, hofu inajengeka. Hauwezi ukawa ni mtu wa imani hivi kama 75%, hofu 25%, au ukawa na hofu 90%, imani 10%. Hicho kitu hakiwezi kufanya kazi. Ukijikabidhi kwa Mungu lazima uhakikishe asilimia zote 100 unamwamini Mungu. Haleluya. Kuna habari moja ambayo naipenda sana katika Biblia. Mtume Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8 mpaka wa 10. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8 mpaka wa 10. Biblia inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mama yake, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda. Hili jambo waga nalifurahia sana. Mtume Paulo yuko ana upako, na tumeona katika miujiza yake mingi aliwahi kufufua hata mtu mmoja. Wameenda mkesha, si ulikuwa mkesha wa maombi ule, wako pale, jamaa anasinzia akaanguka gorofani. Eutiko si wanaitwa, akaenda akamfufua. Ana imani, yaani upako pale sio wa kuulizia. Lakini alipofika huku Listra, wakati anahubiri akamwangalia huyu kiwete, alafu ikaconnect automatic moyoni mwake kuwa huyu ana imani ya kupokea huyu. Na yeye alipomwangalia hakuomba mengi, alimwambia tu simama kwa miguu yako, na yule kiwete akatembea akasimama. Je, imani hiyo nitaiona kwa mtu hapa kweli? Kuna mtu hapa ana imani hiyo ambaye tutaambia uchumi wako usimame, ambaye tutaiambia afya yako isimame? Kuna mtu ana imani hiyo hapa? Mbona mnaitikia tu ameni, mmekaa? Ehe. Kumbuka, ni nini kinachokukwamisha usipokee mahitaji yako? Kitu gani kinachokukwamisha usipokee mahitaji yako? Ni kitu kimoja tu, kukosa imani alafu na kutengeneza hofu. Hofu ndio inayosababisha imani yako ikwame. Ndio maana hauwezi ukawa na hofu kidogo na imani nyingi, au ukawa na imani nyingi na hofu kidogo. Yaani ondoa hilo kabisa kabisa. Haleluya.
Amen.
Ngoja nikupe mfano mmoja uliwahi kutokea nchini Marekani. Bwana mmoja alikuwa anaugua, akaambiwa kuwa ana kansa ya ini. Sasa amepima kabisa kweli, vipimo vinaonyesha kansa anayo. Huyu bwana akatoka akaenda hospitali na daktari akathibitisha, akamuuliza daktari, sasa nifanyeje? Akamwambia ziko dawa hapa, ngoja nikupe hizi dawa zitakusaidia. Kwa akawa na dozi kama ya miezi 6 hivi. Kaambia wewe zitumie, ndani ya miezi 6 uje upime tena.
Basi yule bwana akatumia zile dawa hivyo, akaenda kupima, akakutwa yuko safi, ameshapona tayari. Akaendelea na maisha. Ikapita miaka miwili, wakatokea wanaharakati fulani wakaanza kuzipinga zile dawa alizotumia. Wakaanza kusema hizi dawa ni uongo, ni utapeli, hizi dawa haziponyi wala nini. Yule bwana aliposikia ile habari akaanza kuumwa tena. Aliumwa mpaka akafa. Sasa Marekani wana utaratibu, mtu ukifa huwa wanakupasua kutoka hapa mpaka hapa chini ya tumbo ili wajue shida ni nini. Lakini uwezo kaamini, yule bwana hawakukuta hata kiungo kimoja ambacho kilikuwa ni kibovu. Vyote ni vizima. Ni nini kimemuua? Hofu. Amesikia akaanza kutengeneza. Biblia inasema imani huja kwa njia ya nini? Ya kusikia. Hofu pia inajengeka kwa njia ya nini? Ya kusikia. Pia inategemea ni nini unachokisikia. Umetega masikio wapi? Mazingira yanakuambia nini? Sasa ukiwa unasikiliza hayo mazingira, matokeo yake ndio utajikuta umekwamia hapo. Bwana asifiwe sana. Naomba nikupe mfano mwingine. Napenda kufundisha kwa mifano ili tuweze kuelewa. Wakati wa vita vya pili vya dunia, nafikiri watu wanamfahamu mtaalamu mmoja alikuwa anaitwa Adolf Hitler. Adolf Hitler akiwa na mwenzake alikuwa anaitwa Adolf Eichmann. Vile vita viliisha mwaka 1945. Lakini kuna kisa kimoja ambacho niliwahi kukisikia kwenye vile vita vya pili vya dunia. Kuna askari mmoja, kwa sababu kule kuna kuwaga na madaktari kule kwenye uwanja wa vita kwa ajili ya kuwatibu wale askari ambao wanakuwa wameumia. Sasa kuna dawa waga wanaita morphine. Ile morphine yani huwa mtu ukichomwa inakata maumivu. Kwa hiyo inamruhusu daktari hata kukufanyia operation aweze kukufanyia operation vizuri. Sasa huyo askari amejeruhiwa vibaya mno na ni mtu wa kufanyiwa upasuaji. Lakini daktari anaangalia ile dawa, dawa imeisha. Afanye nini? Akachukua maji akadunga kwenye sindano, alafu akamdunga huyu mgonjwa. Uwezo kaamini yule mgonjwa akarelax, pressure ikashuka, damu zikaacha kutoka, akaanza kufanyiwa operation, hasikii maumivu. Na ni maji. Ni nini kilichokuwa kimemfanya afanye vile? Ni kwa sababu ya imani. Moyo wake na akili yake viliconnect kabisa, vikaamini amepigwa morphine. Uone namna imani ilivyo na nguvu. Kwa ndio maana nakwambia ni nini unachokisikia. Kama ukianza kutengeneza hofu, maana yake hiyo hofu ndio itakayokupeleka wapi? Kaburini. Lakini imani, Biblia inasema maana hatuko miongoni mwao wasitao na kufanyaje na kupotea, bali miongoni mwa wenye imani ya kuokoa nini? Kuokoa roho zetu. Haleluya, haleluya. Kwanza, jambo lingine ambalo nataka uweze kulijua ni kuwa imani haina mipaka. Usimwekee Mungu mipaka. Kuna watu wanamwekea Mungu mipaka, anasema ugonjwa ulimuondoa babu, ukaja ukamuondoa baba, au ulimuondoa bibi, ukaja ukamuondoa mama, shangazi naye alikufa, alikuja hivi na hivi. Kwa hiyo hofu inaanza kujengeka. Lakini hiyo hofu ndio itakayokupeleka pabaya. Kwa hiyo kitakachokuua watu wengi, kinachowaua ni hofu, sio ule ugonjwa, no. Ni kwa sababu amesikia na ameambiwa kuwa wewe uko hivi na hivi. Ndio matokeo yake mtu anafanya nini? Anakufa. Mimi na eneo nililokuwa nakaa zamani hizo, kuna bwana mmoja tulikuwa tunamuita Bonge. Ni mnene kweli kweli. Yule bwana kipindi kile sasa kulikuwa na yale magonjwa yale ya ukimwi ndio hivi yamechachamaa. Akaenda akapimwa, akaambiwa umeathirika. Huwezi ukaamini, ndani ya wiki moja yule bwana alikonda akawa mwembamba. Alafu sijui walikuwa wanaenda kumpima nini, wakasema mbona hao walikosea vipimo, mbona wewe uko sawa tu? He, akasema hapana, siamini. Akakaa tena mwezi mmoja, akaenda akapima. Baada ya kupima kuthibitishiwa mara ya pili yuko sawa, ndani ya wiki moja akarudi akanenepa vile vile tena. Nini? Hofu. Na adui anajua sana kuwa hofu ndiyo silaha ya kukupigia. Ngoja nikwambie, hata ukisikia mataifa yanaingia kupigana kati ya taifa hili na taifa hili, kuna kitengo waga wanaita kitengo cha propaganda. Kitengo cha propaganda kazi yake ni kumtia hofu adui unayepigana naye.
Takumbuka kipindi wakati Marekani wanaenda kuivamia nini Iraki. Mtakumbuka kuna bwana mmoja pale kwa msemaji wa serikali ya Iraki alikuwa anasema, yaani wa Marekani tunawaua vibaya mno, huku wao ndio wanakufa. Alikuwa anajaribu kuwatengenezea wale askari morali kuwa msiogope hawa, mbona tunawaweza hawa. Ni nini? Kwa sababu anajaribu kutengeneza hofu. Imani haina mipaka. Wewe ndiye mtu pekee unayeweza kuhamisha imani katika maisha yako. Wewe ndio mtu pekee unayeweza kukuhamisha imani katika maisha yako. Ni Ibilisi ndiye anayetaka wewe useme mimi sijafika hapa kwa sababu ya mke wangu. Ibilisi ndio anataka umlaumu mume wako. Ibilisi ndio anataka ulaumu wazazi wako na watoto wako. Lakini imani yako wewe iko wapi? Maana kuna mtu mwingine anasema mimi bwana wa kulaumiwa ni fulani. No, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja alinifuata siku moja akaniambia, mimi nafanya biashara lakini mambo yangu naona hayaendi, sijajua sijui ni nini na hivi na hivi. Roho wa Mungu akaniambia tu hebu muulize anatoaga fungu la 10 huyu. Nikamuuliza, we fungu la 10 unatoa? Akasema akumbuke hata ni lini alitoa, lakini kazi zake ana nini. Nikamwambia nyumbani kwako una kioo hiki kikubwa hiki cha kujiangalia hivi ukiwa mzima mzima. Akasema hapana, kule nacho kidogo. Nikamwambia sasa nenda mahali ambapo pana kioo kikubwa, nenda mbele ya kile kioo, alafu utakayemuona amesimama mbele ya hicho kioo mwambie wewe ni jambazi, acha kumwibia Mungu. Alafu uondoke urudi nyumbani. Tatizo anataka kulaumu watu wakati ni ya kwake yeye, ni imani yake yeye. Kwa sababu jamani, utoaji si tunajua, si ndio? Watu tulioonja kipawa hicho cha utoaji hatutaki kuacha kutoa. Lakini mtu ambaye hajaonja, yeye ndio maana anasema kwa nini mnapeleka hela? Ulitaka tufanyeje? Tupeleke nini sasa? Tupeleke majani? Umeambiwa watumishi wa Mungu ni ng'ombe wanakula majani. Kuna vitu vingine ni dini ile. Lakini ni kwa sababu huyu mtu hana imani kwa Mungu. Unajua mtu anapoleta sadaka zake, unajua hapa sisi tumefundishwa vizuri sana kuhusiana na, kwa sababu hii ni serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo tuna ile akili ya kifalme ile ndio tulionayo. Lakini kuna watu waga wanakujaga kutoa sadaka kama wanapeleka kwenye michezo ya bahati nasibu. Ikijibu poa, ikikataa fresh. Lakini sivyo hivyo. Kwa Mungu haiko hivyo. Kwa Mungu lazima uwe na imani ya kusema ninatoa na kupokea, nitapokea. Haleluya. Sasa kumbuka, wewe ndiye mwendelezaji wa imani yako. Wewe ndiye unayeiakisi imani yako. Imani haijui mipaka kwamba hakuna dini. Ndio maana Biblia inasema kila jambo kwa Mungu linafanyaje? Linawezekana. Lakini ni wewe ndio utakayelimit imani yako useme mimi hapa ndio nimefika mwisho hapa. Don't limit God. Usimwekee mipaka Mungu. Haleluya. Haleluya. Bado kuna watu wenye imani mahali hapa. Kuna watu wenye imani mahali hapa. Amen. Amen. Haleluya. Wakati hizi nchi za kikomunisti, wakati injili inaingia kule, iliingia injili kwa mateso sana, kwa sababu wale ni watu wanaabudu miungu na hivi na hivi. Sasa nakumbuka bwana mmoja aliandika kitabu, huyu anaitwa Marco Polo, ni huko China huko. Marco Polo yeye alikuwa ni captain nafikiri jeshini, na cheo tu kikubwa jeshini. Kuna watu fulani mahali fulani wana kanisa wanaomba. Akaenda akawaambia, akasema nimesikia humo kwenye Biblia yenu mnasema siku na mstari unasema ukiwa na imani kama chembe ya haradali unaweza ukauambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini. Wakamwambia ndio, wakajua hapa tumepata muumini hapa. Akasema sasa nawapa siku tatu, kile kilima pale kiwe kimeshaondoka, vinginevyo na waua wote. Wale wakasema hilo tu, mbona kazi rahisi. Kanisa bwana likaingia kuomba. Alafu sasa kilima chenyewe kiko karibu na dirisha ambapo kama huko wamekaa watumishi wa Mungu. Kwa dirisha hili ukifungua tu unaona kilima kile pale. Basi wakawa Wakaomba siku ya kwanza, wakaomba, wakaomba, wakaja mpaka kwenye mkesha, omba omba, Mungu tusikie, Mungu tutetee. Siku ya kwanza asubuhi kufungua, mlima upo unaangalia na miti inafanya fanya hivi. Wakasema hii sasa, wakasema hamna shida. Hata wakina Shadrach walitupwa kwenye nini? Kwenye tanuri la moto. Ngoja na sisi tuongeze nini? Maombi. Wakaongeza maombi, wakaomba, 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 na usiku tena wakakesha. Asubuhi yake siku ya pili wanafungua mlima bado unaangalia. Na yule bwana hana utani, kwa sababu kipindi hicho Wakristo wanauawa. Akasema nitawaua wote, mtapanga mstari hapa, napiga risasi mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Akaja siku ya pili akasema, ehe, vipi, mbona mlima hautoki? Si mmesema nyinyi mna Mungu? Hebu huo mlima utoke bwana. Haya, mmebakiwa na siku moja. Hii siku moja wale watu kuna mzee mmoja alikuwa fundi koroboi, wakaamini kwamba labda sisi tuna dhambi, lakini huyu mzee yeye maombi yake akiyapeleka kwa Mungu, Mungu atamsikia. Kwa hiyo akamwambia mzee, wewe hebu omba. Mzee aliomba, aliomba, aliomba mpaka inafika ile saa 10 10 hivi ya asubuhi, alfajiri, wanakuja kufungua bado mlima unaoangalia. Alafu yule bwana amesema yeye saa 3 anakuja siku hiyo ndio siku ya kuwanyonga wote. Watafanyaje? Ndio Roho wa Mungu akampa ufunuo sasa yule mzee. Akamwambia, hebu someni vizuri. Wakasoma. Panasemaje? Ukiwa na imani kama chembe ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Sasa akasema, Mungu tumeomba sasa, si ndio hivi? Roho wa Mungu akasema, someni tena. Sio utaomba, utauambia. Yaani hii mnatakiwa muambie mlima ng'oka hapo uondoke uende baharini, sio muombe. Huyu bwana ndo maana aliandika hicho kitabu, maana baadaye alikuja akaokoka. Sasa katika hali isiyokuwa ya kawaida, yule mzee akaambia, wewe mlima tunakuamrisha ondoka. Wakaanza kuona kile kilima kinaondoka, hicho kilima kinaondoka. Ni muujiza ambao sasa nafikiri huku vitabu hivyo havijafika, ndio maana wengi hawajui. Ni muujiza ambao yani walibaki wanashangaa, yani ni nini? Kwa kuna wakati mwingine haupokei kwa sababu wewe unaomba badala ya kusema, kwa sababu imani, si unajua imani namna ilivyo. Imani sio kuomba. Alafu mtu mwenye imani kubwa sio muombaji sana. Hilo naomba niwaambie ukweli. Maombi, kumbuka, maombi ni ushirika baina yako wewe na Mungu. Lakini maombi sio ndio yanaleta kila kitu, hapana. Kuna mtu mmoja anasema ukiomba masaa 12 asipojibu omba masaa 24. Asipojibu nenda siku 3. Asipojibu nenda siku 7. Asipojibu nenda 21 za Daniel. Asipojibu nenda 40 za Yesu. Mungu hana ujanja hapo. Hiyo ni uongo. Sasa watu wanatengenezewa kichwani dhana kuwa ukienda siku 40 ni sawa na umemkaba Mungu, umemnyonga mkono, achia achia, haya basi nimekupa, nimekupa, umenikaba. Mungu haendagi hivyo. Mungu haendi hivyo. Mungu anachokitaka kwako ni imani ndani yako ya kuliamini neno lake na kuamini ahadi zake kuwa ili neno la Mungu ni kweli. Ndicho anachokitaka, hicho tu. Watu wengine tukisema hivyo wanasema ha, unapinga maombi. Mtu mmoja nilimwambia hakuna mtu anaombaga kama mimi. Nyinyi mnaenda milimani, mimi naenda kwenye makorongo kuomba. Nani amewahi kuombea korongoni? Na wakati mwingine naombea chini ya uvungu wa kitanda. Nani aniambia amewahi kuingia uvunguni mwa kitanda akaomba? Sio kuwa tunapinga maombi, lakini tunakuambia kanuni ya kupokea mahitaji kutoka kwa Mungu ni imani. Imani ni mkono usioonekana, mkono katika roho usioonekana. Yaani pale ambapo mikono yako haiwezi kufika, imani yenyewe inaweza ikafika ikachukua hitaji ikakuletea kwako. Yes. Hiyo ndio imani.
Yes.
Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa imani, mahitaji yako nje nje tu. Alafu imani ina kanuni. Sasa tatizo watu wengi huwa tunakwamia kwenye kanuni za imani. Hapo tu ndio wengi huwa tunakwamia. Sasa nataka nikuambie jambo lingine, imani ya moyoni dhidi ya imani ya kichwani.
Kuna imani ya moyoni, alafu kuna imani ya wapi? Ya kichwani. Najua ni gumu, ndio maana watu wananiangalia, hey, imani ya moyoni na ya kichwani tena ni vipi? Wewe usijali, uko na mwalimu hapa atakufafanulia vizuri, utaelewa. Kumbuka kuna watu wana imani ya moyoni dhidi ya ile ya kichwani, lakini kuna wengine wana imani ya kichwani hawana imani ya moyoni. Imani ya moyoni huamini pasina kuona, wakati imani ya kichwani inaamini baada ya kuona. Ndiyo tofauti iliyoko hiyo. Imani ya moyoni huku huwa inaamini bila kuona, wakati imani ya kichwani huwa inaamini baada ya kuona. Na nitakutolea watu wawili wa mifano ndani ya Biblia. Kuna mmoja alikuwa na imani ya moyoni na mwingine akawa na imani ya kichwani. Mtu aliyekuwa na imani ya kichwani, huyu mtu tutampata kwenye kitabu cha Yohana sura ya 20, Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 24 mpaka 25. Yohana 20:24 mpaka 25. Inasema, walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Imani ya kichwani. Yaani mtu anataka mpaka aone ndio aamini. Hiyo sio imani. Na unaonaga hata kuna manabii wengine mpaka jambo limetokea unasikia niliongea, haya tupe ushahidi ni wapi ulipokuwa umetabiri. Sasa imani ya kichwani ni mbaya, hauwezi ukapokea wewe mpaka uone ushahidi ndio uamini. Sasa kweli ndio maana Yesu alipokuja akamwambia nani, Tomaso, heri wale watakaoamini bila kuona kuliko wewe. Alafu Tomaso haamini nini? Ameona miujiza yote, alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Ili tu la kufufuka, ameshindwaje kuamini? Huyu alikuwa na imani ya wapi? Ya kichwani. Lakini ngoja nikupe mtu mwenye imani ya moyoni. Huyu ni Ibrahim, mzee Ibrahim au baba Ibrahim wa imani. Warumi 17 mpaka 22. Warumi 4:17 mpaka 22. Inasema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwauisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuiamini. Hii point ndio nzuri sana hii. Akiona ahadi ya Mungu, hajaona mtoto, ameona ahadi ya Mungu. Biblia inasema hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni nini? Ni haki. Kuna haki zako unazikosa kwa sababu ya imani tu. Biblia imesema kwa kuamini kwake ikaandikwa kwenye kitabu kule mbinguni kuwa huyu ni haki yake, mtoto apewe. Hiyo ni imani ya nini? Ya moyoni. Maana ya kichwani ingetaka kwanza ione mtoto ndio iamini kwamba kweli Mungu yupo. Lakini ile ya moyoni, ndio maana Yesu akasema kuwa mtu asione shaka pale atakapowaambia mlima huu, ila aamini moyoni mwake. Hakusema aamini kichwani wapi? Kichwani mwake. Humu kichwani kumevurugwa ndugu zanguni. Taarifa ni nyingi zinaingia kichwani. Kichwa kimevurugwa, ndio maana Mungu hataki imani ikae huko, kaa moyoni huko. Sio kichwa. Kichwa utaanza kuwaza fulani aliniambia mimi ni lini, fulani aliniambia mimi ni... Kama kuna kitu mimi kilikuwa kinanitesa ni rangi yangu. Kama kuna kitu kilikuwa kinanitesa ni rangi yangu. Kwa sababu tulikuwa tunaambiwa wewe ukiwa ni mweusi wewe ni mbaya, lakini ukiwa ni mweupe wewe safi. Kwa nikawa nateseka kweli yani. Mpaka najifariji, nafungua naandika, tazama mimi ni mweusi mweusi, lakini uso wangu unapendeza, lakini bado inatesa. Kichwa kimevurugwa.
Ubongo, medula imepigwa. Yaani unashindwa kuelewa sasa nitafanyaje? Alafu ukimwona mwenzako anapita ni mweupe, anasema Mungu wangu, na mimi si ungeniumba kama huyu. Ndio maana Mungu anataka imani ikae wapi? Moyoni, sio kichwani. Vichwa siku hizi vimevurugwa. Siku hizi wasikia watu wanasema kuna afya ya akili. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mwingine anaweza akataka kuizuia imani yako au kuivuruga imani yako kwa sababu ya mazingira ulionayo. Lakini nataka nikuhakikishie kuwa imani iko juu ya mazingira. Nataka nikuhakikishie kuwa mazingira si kitu kwa imani. Hivi huyu mzee Ibrahim mwenye imani ya nini? Ya moyoni, hana imani ya kichwani. Mungu alimwambia, kwa sababu mwanzo alikuwa anaitwa Abraham. Mungu akambadilishia jina, akaambia kuanzia sasa hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahimu. Ibrahimu manake ni baba wa mataifa. Ametoka hiyo asubuhi, anatembea, watu wanamwambia Abrahamu haujambo? Anasema usiniite Abrahamu, niite Ibrahimu, baba wa mataifa. Wale watu wasema ameanza kuchanganyikiwa huyu mzee. Baba wa mataifa na mke wake hazai. Mataifa gani hayo? Mzee ameanza kuwa na, lakini Biblia inasema yeye asiyekuwa na wasiwasi kwenye ahadi ya Mungu akaiamini mpaka ahadi ile ilikuja ikatokea. Mungu akuyaweka humu katika Biblia ili ajaze tu Biblia? Hapana, ni ili tuweze kujifunza. Haleluya. Baba yetu aliwahi kutufundisha neno moja zuri sana. Alisema siku unapoamini, unaposema mimi sasa nitafanya hivi, ndio hapo hapo naye shetani anakuletea mkataba, anaambia hebu saini hapa. Si umeshaakili eh? Umeshaakili kuwa utakuwa mtu fulani, hebu saini hapa. Alafu utaona wakatishaji tamaa wanakuja sasa, waanza kukatisha tamaa. Kwa hiyo imani ni ya kwako wewe. Imani sio ya mtu mwingine. Haleluya. Wewe cha kumshukuru Mungu ulizaliwa, si ndio? Cha kumshukuru Mungu wewe, Mungu amekuumba kwa mfano wake. Amekuleta duniani hivyo ulivyo, hivyo hivyo unafanana na Mungu hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu asikuyumbishe yumbishe. Mtu asikuvunje moyo. Eti huduma uliyoifuata sio. Mimi ndio ninaijua. Sio wewe unajua, mimi ndio ninaijua. Maana kuna watu mwingine sasa yani unajua kuna kitu mimi ambacho kinanichefuaga sana. Hela nakula ni ya kwangu, kutafuta natafuta hela ya kwangu, nyumbani ni mimi ndio nakolipa kodi ni mimi, alafu mtu anakuambia kwa nini unasali huko? Kwani wewe unachangia nini kwenye maisha yako? Kama una mchango labda uniambie. Lakini mtu anasema oh, mimi unajua maneno ya watu na nini. Ujue wewe haukuishika imani sawa sawa. Kile ulichokishikilia na ulichoking'ang'ania, ng'ang'ana nacho. Mimi nimeishi maisha magumu sana, magumu mno, mpaka nikawa nasema Mungu, siku gani utanikumbuka? Au na mimi yani unajua kuna yale mawazo sasa kuwa au na mimi nitakufa hivi hivi. Lakini siku nilipokuja kukutana na nguvu hii, nikasema hapa sitoki mpaka nione kimetokea kitu. Mara mwenzako anakuja anashuhudia, oh, mimi Mungu amenitendea hiki, mimi Mungu amenitendea hiki. Hivi mimi Mungu, unaanza ule wimbo usinipite Mwokozi. Unapozuru wengine, mbona kama hapa unapitaga tu hivi? Mbona unanipita? Mwokozi wao anakuambia hapana mwanangu, sikupiti wewe, ndio wenzako wakipita kwenda kutoa sadaka, wewe wanakuacha wamekupita. Kumbe ndio hivyo. Basi. Mpaka nilipoanza kuziishi hizi kanuni, matokeo yake hata wewe mwenyewe si unaniona jamani, si ndio? Maana sitaji kueleza sana, wewe mwenyewe si unaniona, lakini Kwa nini? Kwa sababu ya kuamini kanuni. Na hiyo imani nikaishikilia, nikasema hapa siachii. Najua Mungu hapa ndio umenipanda mimi, hapa ndio umeniweka. Unajua wewe haukuumbwa uabudu kila kanisa, sio kweli. Na majibu yako hayako kwenye kila kanisa, sio kweli. Kuna mahali ambapo Mungu amepachagua alikalisha jina lake ili akutoe hapo wewe. Na huu mkoa wa Arusha hivi huku ni Manyara. Hii ni sehemu ya Manyara. Basi nashukuru sana kwa sababu mngenipiga mawe. Maana sasa mimi natokea Arusha. Kwa hiyo kwenye mkoa wa Arusha nitauongelea, hawako hapa na hawanisikii. Kule Arusha kuna tatizo moja wanaitaga watalii wa kiroho. Si kwa sababu mji wa utalii, kwa hata kiroho pia kuna watalii pia. Leo yuko kwenye huduma hii, kesho atatoka ameenda kwenye huduma hii, kesho kutwa yuko kwenye kanisa hili, kesho, yani kazi anayofanya ni kutalii yani. Yani anapita kama mtalii yani. Sasa Mungu hawezi akakubariki. Baba alitufundisha somo kuhusu anwani. Mungu akitaka aje, ni wapi ulipoamini, ni anwani gani imani yako umeijengea, ndio Mungu anajia pale. Haleluya. Kumbuka kwenye Biblia Yakobo alipokuwa ameenda kwa Labani mjomba wake kule, akakaa huko, alafu baadaye sasa amepata mali, mashemeji zake wakawa hawamwangalii vizuri, wanamwangalia wanasema, yaani wana vinyongo. Na Yakobo akasikia maneno wakiongea, wasema huyu jamaa alikuja hapa masikini, lakini amekuja kumuibia baba yetu. Yakobo akasema imegeuka ni uwizi tena, wakati baba yao mimi nimefanya nao mikataba. Yakobo akaona hapa nitakuja kuuawa. Hata baba mkwe mwenyewe namna anavyomwangalia, hamwangalii kama mwanae, anamwangalia kama adui, jambazi fulani hivi ambaye amekuja kumuibia mali pale. Biblia inasema Yakobo akaamua kuondoka asubuhi na mapema na ng'ombe zake na kila kitu na akaondoka. Imepita kama siku moja, mzee anaambiwa Yakobo ameondoka. Ameondoka, imekuwaje? Hebu niandalie silaha zangu hapa, naenda kumuua huyu. Akachoboka huko sasa, kwa sababu ni mwendo mrefu, akaenda akaenda akaenda. Imefika usiku, ikabidi wapige kambi mahali ili kesho waendelee na safari. Kitu tunachokipenda, usiku ule Mungu alimtokea mzee Labani akamwambia, angalia usimtende neno lolote baya Yakobo. Na mzee Labani anapokuja kwa Yakobo anamwambia, isingekuwa ni Mungu wa baba yako leo ningekufanya kitu kibaya sana. Si unaona hiyo anwani? Anasema Mungu wa baba yako alinitokea akaniambia usimtende vibaya, kwa sababu Yakobo alikuwa na baba, sio chokora. Adui anapiga watu kwa sababu watu hawana mababa. Alafu kuna watu wanajidai wameokoka, yani pale mbinguni pale wameokoka pale mbinguni, wao wamepitiliza mbele hapo kidogo. Kwambia Biblia imesema mtu usiwe na baba duniani. Nikamuuliza huyo mtu, wao unaitwa nani? Fulani. Bini nani? Bini fulani. Huyo bini fulani ni nani? Ni baba yangu. Yuko duniani ndio. Yaani ni sijui ni nini. Lakini imani yako lazima iwe na misingi ya baba wa kiroho, si ndio? Imani yako ndio maana sio sema Ibrahimu ni baba wa imani. Yaani alafu ni dini zote mbili sasa. Ndio hicho tutachokipenda. Waislamu pamoja na Wakristo. Baba wa imani ni Ibrahimu. Yaani wewe utaenda utaambiwa, hey, imani yako imejenga wapi? Watakwambia mimi ni Abrahamic religion. Ndio baba wa imani. Sasa kama umekubali Ibrahimu ni baba wa imani, unakataaje hakuna baba leo hii? Hao ni wale watu sasa wanasema wameokoka, yaani utafikiri wanalala mbinguni na kuamkia duniani asubuhi. Yaani mpaka Biblia yenyewe wameipitiliza kwa mbele, yaani wameiovertake. Biblia inasema kuna watu wengine dhambi zao zitakuwa zinawafuata nyuma, lakini wengine zitawatangulia motoni. Ambia wewe ni huku tu. Maana huyo ambaye zinamfuata nyuma angalau anaweza akaambiwa basi umepata neema, ingia huku. Lakini wewe dhambi ndio imekuongoza motoni. Ambia njoo njoo njoo, wewe ni huku. Hakuna namna wewe ni huku. Ndio hao watu sasa wanaotangulia sasa. Haleluya. Naomba nisome kitabu cha Luka wakati nakaribia kumaliza hapa. Kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 12 mpaka 14.
Luka 17:12 mpaka 14. Inasema, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Hawa ni watu wenye imani wengine hawa. Kumbuka mbele ya Yesu pale, wakati amewaambia nendeni mkajionyeshe kwa nini? Kwa makuhani, wameondoka na ukoma wao. Kuna watu wengine wanadhani Yesu alipowaambia hivyo wakawa wamepona. Sio kweli. Yesu aliwaambia, aliwapa maagizo kama nabii wa wakati huo. Akawapa maagizo akiwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Mpaka wanatoka mbele ya Yesu ukoma bado wanao. Ingekuwa ni rahisi njiani kuiangusha ile imani kusema si tulidhani atatuponya tu hapo hapo hapo, atuambia sisi tukajionyeshe kwa makuhani. Wewe tii maagizo, acha ubishi upone, au kataa ufe uzikwe tukusahau. Na siku hizi dunia ya apostle imebadilika. Yaani ukifa wiki moja, yaani utafikiri ushakufaga miaka 200 nyuma. Umesahaulika kabisa. Hakuna hata anayeongea. Ndio maana inabidi maisha uyapambanie mwenyewe. Watu wamevurugwa, hawakumbuki. Wakishazika tu, ile wamezika tu, hivi wamefukia kaburi. Wako busy na mambo yao. Tofauti na zamani watu wakawa mtu amezikwa wanalia siku 3 mpaka 5. Lakini leo ukishazikwa tu wewe umeshaondoka. Sasa usipopambana ni juu yako mwenyewe. Lakini Biblia inasema hawa kwa imani yao, hawa wakoma hawa. Yaani waliamini wakatoka mbele ya Yesu na wakawa wanaenda. Biblia inasema katika mwendo wakaendelea kutakasika. Ndio pale tunapata habari ya mtu mmoja tu ndo anarudi kutoa ushuhuda na kuja kumshukuru Yesu, yule Msamaria. Kwa hiyo hata hapa leo mimi nitaenda kukuombea leo. Naweza nikakuombea hapa usione mbona mimi sijapona hapa panapouma. Imani yako. Imani yako. Haleluya. Imani yako ndio itakayokufanya wewe uweze kupokea muujiza wako leo hii. Ndio maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Haiwezekani kumpendeza. Kwa imani ni kitu muhimu sana sana. Haleluya. Naomba nimalizie na mfano mmoja hapa kabla sijaanza kuita watu hapa ili tufanye maombi. Na mfano mmoja, mama mmoja kule Kenya. Si mnaona kama hivi mimi nahubiri masuala ya imani. Mama mmoja akamsikia mtumishi wa Mungu amesimama anafundisha kuhusiana na imani kama anavyofundisha. Sasa akatumia lile lile andiko, mkiwa na imani kama chembe ya haradali unaweza ukauambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini. Mama huyu ana shamba, lakini shamba lake lina vichuguu. Angetamani kulima lile shamba, lakini lina vichuguu vichuguu, anaweka kama 10 hivi. Aliposikia hili neno, baadaye akamfuata mtumishi akamwambia, mtumishi, hili neno kwa kweli umelifundisha, mimi nimelielewa. Na mimi nina shamba kule kwangu lina vichuguu. Kwa hiyo sasa na mimi ninaamini kwa neno moja, hiyo imani kama haradali, na mimi naviambia vile vichuguu viondoke. Sasa wakati mwingine unajua sisi watumishi tunaweza tukakufundisha neno, kumbe na sisi imani kidogo imeshuka. Mtumishi akasema, sasa mama, imani tunayoongelea milima ni majaribu, sio vichuguu. Ni majaribu ndio hayo ambayo yeye kwambia ukiwa na imani yani majaribu yale. Akaambia, mimi nimekusikia mtumishi wa Mungu. Basi yule mtumishi alikuwa na semina, akamaliza akaondoka. Yule mama lile neno alilishikilia, akaliamini. Baadaye mama anapigiwa simu, sijui kwa kule Kenya wanahitaji, lakini kama huku kwetu tutaita TANROADS. Wanampigia simu wanamwambia, mama, tumepima udongo kwenye shamba lako, tumeona unafaa kujengea barabara. Kwa hiyo sisi tunaomba tuanze kuchimbua kwa sababu tumeona kuna vichuguu, alafu hivyo vichuguu tutavichimbua tujaze barabara na utaweka mtu kila lori linalotoka unalipwa, kila lori linalotoka unalipwa. Kwa hiyo lile shamba, yani vile vichuguu vyote vikaisha, likabaki shamba. Mama mwaka ujao akalima, lakini na ule mwaka angalia imani ilivyomletea faida, kila lori akawa analipwa. Hiyo ndio imani hiyo. Haleluya.
Hiyo ndio imani. Ndio maana wanaposema tutapoongelea swala la imani, mtu mwenye kuiwekea mipaka ni wewe. Mwingine anapokea, wewe haupokei. Shida haipo kwa yule wala shida haiko kwa mtumishi. Shida ipo kwako wewe. Shida ipo kwako wewe. Usiiwekee imani yako mipaka. Haleluya. Haleluya.